Mkuu wa Wilaya ya Mlele mkoani Katavi Majid Mwanga amewataka viongozi wa TFS pamoja na TAWA kufanya doria za mara kwa mara ili kubaini wavamizi wa misitu, huku akidai mazao yote yaliyolimwa ndani ya misitu baada ya kuvunwa yapelekwe magereza, shule za msingi na sekondari kwa ajili ya chakula. Mwanga ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara katika msitu wa Inyonga ulioko halmashauri ya wilaya ya Mlele na kubaini zaidi ya hekari 500 kuvamiwa na kuharibiwa kwa kukata miti na kufanya shughuli zingine za kibinadamu.
Misitu hii imeharibika sana, imevamiwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa niwatake viongozi wa TFS pamoja na TAWA kuhakikisha kwamba wanafanya doria ya wakati wote katika kuzuia uhalifu na uvamizi katika msitu huu. Na misitu yote iliyopo katika wilaya ya Mlele, wengi wao wanatoka nje ya wilaya kuja kuvamia maeneo haya. Niwaambie, kama walifikiri kwamba kutakuwa na huruma ama busara baada ya mazao kukomaa, kwamba tutawaruhusu kuvuna, hawatavuna. Tukikuta mazao tayari yako ndani ya msitu, tutavuna wenyewe. Yako magereza ya kutosha, tunaweza kupeleka magerezani. Lakini pia tunazo shule nyingi sana za sekondari na msingi, tutapeleka mazao hayo baada ya kuyavuna kwenye shule zetu pamoja na magereza.
Abbas Ngalagala ni afisa muhifadhi kutoka Wakala wa Misitu Tanzania katika wilaya ya Mlele, ameiomba serikali kuongeza idadi ya askari ili waweze kufanya doria kwa ufanisi zaidi.
Kwamba wafanyakazi ni wachache, hawatoshi. Hicho ndio kitu ambacho tunaendelea kuililia serikali iongeze nguvu ya askari. Na kwa mtu ambaye amevamia msitu, kwa mujibu wa sheria ya misitu ya mwaka 2002 imebainisha kabisa kwamba hairuhusiwi mtu kufanya shughuli za kibinadamu hasa kilimo na mifugo ndani ya hifadhi. Kwa hiyo sheria ukisoma kifungu cha 26 kile na kifungu cha 84 kimeelezea vizuri kabisa kwamba ukikamatwa ndani ya hifadhi aidha ni kifungo au adhabu zingine ikiwa pamoja na faini.
Imedaiwa kuwa wavamizi wa msitu wa Inyonga wanatumia ujanja wa hali ya juu kwa kuingia katikati ya msitu kufyeka miti, kupanda mazao na kuweka makazi ya muda. Neema Huseni, Nipashe Digital.